Kati kama hizi ambazo timu inapaswa kushinda, na timu inapaswa kujiweka hai kwenye malengo na mapambano ya kuelekea ubingwa. Ukipata sare, maana yake ni kwamba umefeli.
Sawa. Kwa dakika 90 ambazo umezitazama, pumzi ya moto leo ilikuwepo?
Ya, pumzi ya moto ilikuwepo, lakini makosa ya kimpira, makosa ya kimchezo yamepelekea Azam asivute vile ambavyo tulitaka avute, na matokeo yake ikapelekea kuishia kwa bao 1-1, lakini kuna wakati tulimsukumia moto, tulimsakizia moto, na yeye kwa wakati fulani naye pia alikuwa vizuri, akaweza kuzuia moto usimpalie.
Gap na Yanga ambao nyie ambao ndo mpo kileleni kama pointi 10 vile na bado mechi wote ni 6. Unaona kuna matumaini bado ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Matumaini ni 70-30, unaweza ukasema hivyo. Matumaini yanalalia zaidi kwa mpinzani wetu kwa sababu gap la points ni 10, na kwenye nyakati kama hizi ambazo vita imechachamaa haupaswi kudondosha alama, lakini hii leo tunadondosha alama, maana yake ni kwamba tunaendelea kumpa advantage mpinzani wetu na asilimia kubwa zaidi zinaelemea kwake, na tunaendelea kupambana, lakini niseme tu kwamba mambo ni magumu na kila mwana Simba anapaswa kuelewa hivyo ya kwamba mambo ni magumu.
Mchezo ambao unafuata ni Geita Gold na mtacheza kanda ya Ziwa. Kuna maandalizi yapoje, lakini pia kuna matumaini pia kushinda na mtakuwa kwenye uwanja wa ugenini.
Malengo ni kushinda kila mchezo lakini kuna nyakati mambo yanakuwa magumu, na mchezo dhidi ya Geita Gold tuseme wazi tu kwamba utakuwa mgumu. Geita wamekuwa na nyakati nzuri sana sasa hivi, ukitazama matokeo yake hivi karibuni, anashinda nyumbani, anashinda away. Ni timu ambayo imeimarika sana, lakini niseme tu ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, na sisi kama Simba tunahitaji kushinda mchezo huo ili kutengeneza winning mentality kuelekea mechi yetu dhidi ya Yanga ya nusu finali, sababu huo ndio utakuwa mchezo wa mwisho kuelekea mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo ukishinda kuna confidence unaipata kwa wachezaji wako, ukishinda kuna morale unatengeneza kwenye timu yako, lakini vile vile kuna morale unaitengeneza kwa mashabiki wako. Kwa hiyo tunahitaji kuingia kwenye mchezo huo tukiwa tuko full confidence, na confidence unaipata kwa kumfunga Geita Gold FC, japo haitokuwa rahisi.
John Raphael Bocco anafunga tena mechi kwenye mechi nyingine, goli lake la tatu. Unazungumziaje performance yake so far kwa mechi ambazo amezicheza?
Mechi zimebaki ngapi mpaka sasa kwenye ligi kuu?
Mechi 6.
Mechi 6, magoli 6 na haya matatu goli 9. John Raphael Bocco Adebayor.
Magoli Magoli 9.
Magoli 9.
Mechi sita umechukua wapi tena?
6 jumlisha 3.
Kwenye mechi ambazo zimebaki.
Yeah, mechi ambazo zimesalia kampeni ya Bocco ni mechi bao ya, na hicho ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo ameshafanya huko mechi mbili zilizopita, amefanya na leo kafunga nyumbani kwao. Hakuna wasiwasi ambazo zimesalia, insha Allah akiendelea kuwa timamu atafunga. Sisi kama Simba hatuna mashaka hata kidogo na uwezo wa nahodha wetu John Bocco. Ni aina ya washambuliaji ambaye hajawahi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ana uwezo mkubwa, ana composure kubwa, ana experience kubwa, ana uwezo wa kumfunga kipa wa aina yoyote yule. Kwa hiyo ameshafunga mabao matatu na zimesalia mechi 6, 6 jumlisha 3 9, na inaweza kuwa zaidi ya hapo, tuseme insha Allah.
Cha mwisho kabisa, mchezaji wako bora kwa mechi ya leo ni nani?
Wote wa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wenyewe.
Ahmed, swali la mwisho ni hili. Baadhi ya mashabiki wa Simba walisema ukikutana siku na Ahmed muulize hili swali. John Raphael Bocco akiwa fit kwa 100% na Fiston Mayele akiwa fit kwa 100%, unadhani nani anaweza akafikia goli 20 katika msimu?
Hilo linajibika kwa takwimu rahisi tu. Bocco ameshafunga sana huko nyuma. Huyo mwingine ambaye umemtaja ndo kwanza anachechemea na ngapi, sijui 12. Kwa hiyo huwezi kulinganisha mbingu na ardhi. John Bocco hana wa kulinganishwa naye hapa Tanzania. John Bocco hana wa kufanana naye hapa Tanzania. John Raphael Bocco Adebayor akiwa fiti, achana na 100%. John Bocco akiwa fiti kwa 30% tu anaweza kufunga magoli 20 kwenda mbele.
Thank you.
Shukrani sana.